Naam, watangazaji mko vipi?
Ati umesema nini?
Watangazaji mko vipi?
Continue.
Jina langu ni Kunguri Comedian nikitangazia kituo cha KDF Media. Leo hii niko katika eneo la Kasarani
Kayole, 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 be specific.
ambapo kumefanyika ajali ya magari za kutoka town na zingine za kutoka Kayole zikielekea town, na leo tuko na mmoja aliyeshuhudia ajali hii ikitendeka. Kwa majina, labda utatuambia unaitwa nani?
Hey, kwa majina mimi naitwa DEMWAFACEBOOK na mimi ndio mshuhudi mwenye nilishuhudia hiyo ajali ikitendeka.
You say what?
Mshuhudi yani aliyeshuhudia.
Oh, sawa sawa. Okay, tueleze kiu.
Eh. Hey, hey, wacha nianze.
Eh.
Hey, hii ni maajabu. Nilikuwa nimelala saa 11 na mzee yangu tulikuwa tunatafuta watoto.
Ehe.
Ghafla bin vu nikasikia tu tu tu.
God have mercy upon us.
Roho ikaniambia sijui niende, mtu mwingine nasema baki endelea kushughulikia bwana, mtu mwingine nasema
Samahani, hiyo tunaomba uongelee ajali kwa sababu hiyo story.
Hiyo story ya bwana na
vile nilisikia ndio nikaamuka, si mmesema nieleze ama nyinyi mbaki na news, mimi ndio nieleze.
Eh? Continue.
endelea, endelea, endelea.
Okay, sawa, endelea basi.
Sasa vile mtu mmoja alisema baki na bwana, ingine akasema niende.
Samahani.
Karoho ka shetani kakasema nikienda bwana atachiti. Karibu nilale. Mungu akanikujia kimoyomoyo akasema enda. Nikatoka aste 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 nikapita kwa gate nikakutana na mama fulani alikuwa na deni yake ya mandazi, karibu nirudi juu ni ajali.
Confused
Mama we.
Samahani, hiyo mama hatuhusu.
Hatuhusu kwa
Ongelea ajali.
Sasa vile nilipita na mama wa mandazi nikaenda hivi. We nikafika nikapata gari ligongana na pikipiki. Alafu cha kumake karibu watu wote wa gari walale chini na huyo mtu wa pikipiki amesimama hapo, nikamsalamia nikasema wewe ni shujaa.
Watu wa gari wameanguka wote.
Bwana, watu si wajinga bwana, watu si wajinga vile mnadhani.
Eh, walikuwa watu wengine wamekufa, wengine wamekuwa marehemu.
Sasa majeruhi walifanyiwa nini?
Majeruhi walipelekwa mochari.
Come again.
Majeruhi walipelekwa mochari.
And I've decided that I want to die.
Sasa hata mafamilia zao.
Samahani, nauliza majeruhi.
Majeruhi.
Majeruhi walipelekwa mochari, hata mafamilia zao najua sasa wameandaa majeneza.
Sasa ukisema majeruhi na waliofariki
Marehemu.
Marehemu walikuwa wamebaki hapo na mainjari.
Hakuna uongo hiyo, uongo hiyo.
Wanaguzwa guzwa na wale watu hapo wa kando. Hey!
Samahani, majeruhi.
Majeruhi nimesema walipelekwa mochari
Chanzi mtoto mdogo mjinga. Pumba.
mchanga.
Endelea, endelea.
Tuendelee basi.
Sasa nikapatana na marehemu anashikashika hivi miguu, wanashikashika hivi miguu, nikaanza kuuliza mama mmoja. Mama mmoja alikuwa analia tu, "Hey, bwana yangu ni mali safi, nikikufa atabaki na nani?" Karibu nimwambie na wasichana ni wengi Kenya walijazwa kama diaper, hata wewe ukienda utatuachia bwana. Kile nikauliza mama, kwani ilikuwaje? Wakasema oh, ilifika mahali mzee mmoja akaambia dereva, speed deka nimechelewa. Dereva naye sijui ako speed na deka ikafinya gia. Kufinya gia wakaanza kudance, brake ikakatika. Vile brake ikakatika mimi nikajiuliza na mbona wako vile brake ilikatika mbona wakufungua madirisha waruke? Hao walikuwa wamengojea kifo.
God have mercy upon us.
Wewe unaweza ruka?
Mimi ni brake ikakatika. Si dirisha ni ndogo nafungua hivi.
Oh, wewe ni kienyeji unaweza ruka.
Ndio mimi nilishifika hapo nikasema na kwa hii
Kwani wewe umezoea kuruka hadi hivyo ndo unaruka? Hata ungekuwa mwanaume ungeruka mimba wewe.
kama ndo naruka ndio ajali ningenizuia na ni kitu ya kukufa.
Yesu!
What did you say?
Kama ndo naruka ndio ajali ningenizuia na ni kitu ya kukufa. Sasa nikikuwa kwa pale kwa gari, watu wakaenda hivyo wakakata breki, wakaenda wakaanguka mpaka wakapata. Sasa nikapata na mmoja hapo akasema anatamani tu kukula mayai, kama hata atakufa akufe kama ameshiba. Nami nikasema nani kama Mungu anamtumia mimi nimpe mayai ndiye akufe. Nikasema simpei mayai. So tukapiga naye story hapo nikapata chali fulani mahali safi hapo hivyo naye. Ule alikuwa kama marehemu lakini sasa mguu ilikuwa imetokana sana ni kidole ilikuwa imekatika.
Samahani, marehemu.
Marehemu.
Si ndio wale walikuwa baki na wamefanya nini? Wako na
Hao ndo majeruhi, hao ndo majeruhi.
Unaelewa maana ya marehemu?
hao ndio marehemu. Mimi ndio napeana news ama ni nyinyi?
No, dey where God keep you, abeg.
Oh,
Haya, sawa
Si mmekuja
endelea.
basi, tuendelee.
kuniangusha. Sasa vile mimi nilienda nikawashika hivyo chali nikamshika hivi nikaona ako na six pack. Karibu nimwambie wewe ni mali safi, nikamshughulikia kidole nikamwagia maji ya chumvi, akafanya fanya hivyo na sijui hata kama walipona ama hapana. Mimi nikaona wanaendelea kulia sana, karibu nianze kulia. Nikakumbuka bwana yangu huko nyumba, nikarudi haraka haraka juu anasemanga mwenda pole ajikwai na haraka haraka.
Allah, Allah, Allah.
Haraka haraka uende mwana si wako.
What are you saying, bwana?
Mimi nikaenda mbio mbio, nikarudi kwa
Haraka haraka huenda maana si wako.
Hizi misemo umezisomea wapi?
What are you saying?
Hizi misemo si nilifanya hapo hivyo juu nilitoka hapo hivyo nikaenda nikasema mimi acha nirudi kwa nyumba, hii mambo na maajali hii ni ya serikali.
Mtu yeyote ana akili timamu ataona wewe ni mshenzi sana.
Lakini hata mimi nilisaidia juu nilifika hapo, kitu ya kwanza nikaangalia kwa kioo nikaona gari nyumba iko sawa, but ilivunjika na watu wengi. Kwa sana sana wengi walikufa, karibu watatu wawili hivyo walikuwa marehemu wamebaki hapo. Sasa singewauliza maswali mingi.
Sasa wewe kutokana na hii ajali ni nini unaweza fanya, unaweza sema kifanywe ndio sasa ajali kama hizi zisiweze kutokea tena?
Kitu ya kwanza mimi kitu naweza sema kifanye, kioo ya gari waweke mbele black ndio madereva waache kuangalia makalio.
No, we're not. Don't do that. Don't say that. Don't put that message out there.
Juu kwa sababu hiyo barabara mimi najua kuna wasichana karibu wanyang'anye bwana. Wasichana wanapitanga hapo makalio na inaanguka kama ngoma ya sukuti, ile ngoma ya Waluya wakienda disco matanga. So ni kama dereva alikuwa amefocus na matters affecting society. Nikaassume maybe dereva alikuwa anapita hivi, dereva alikuwa anapita hivi, akashake. Dereva akaangalia akakosa accident. Sasa mimi ningeomba serikali tusaidie sisi kama wamama wenye hatuna makalio sana sana, juu ndoa yetu na risk. Mabwana yetu wanakufa kwa ajali. Kitu ya kwanza magari waweke color black pale mbele na side mirror waweke ya
Sasa wakiweka black dereva ataona aje mbele?
atumie, si wanasema dereva ako na macho tatu, atumie ina eyes.
Oh my God. Hey God.
Ama alijua na Holy Spirit kuangalia. Juu watu walikufa kwa sababu ni makalio tu peke yake. Msichana mmoja anaua nchi mzima.
Allah. Allah.
Hata driving school wanakula tu watu pesa. Sasa drive gari ni kitu ya kwenda kukalia kwa masomo. Hiyo ni kuwaste school fees.
Wewe unajua kuendesha.
Mtoto acha aende asomee lawyer, acha aende asomee nini? Kama mimi naweza drive mwanaume kirezi, mbona nisi drive gari? Mwanaume mtu mwenye anani break ananivunja moyo na gari kitu yenye ni chombo cha kawaida hili nivunja hata mguu. Mbona nisijifunze nilani pole pole?
Ama basi wewe uende ukajifunze uwe driver wewe kuelekeza jinsi wanafaa kufanya.
Mimi maybe nikuwe driver wa ndege, mimi siwezi endesha hizi magari ndogo ndogo ya Kenya. Hizo magari ndogo ndogo is not my type. Ndio maana sijanunua hata moja. Sasa ningenunua na sasa niende niendeshe ndege.
Umesema ndege anaitwa driver.
Mimi niende nikuwe driver wa ndege, at least tukipatana kwa mawingu tunapatana driver mwenzangu tuna hapa Kenya mimi niendeshe gari, nipatane na wanaume wa six pack, nipatane na watu wa Mazda nini nini na mimi mwenyewe niko kwa matatu.
Ukuwe driver wa ndege.
Hapana.
Samahani, dereva wa ndege sio nini dereva.
Huyo sasa nilikuwa na sasa ndio nilikuwa naelezea vile hiyo ajali ilikuwa na hivyo ndio kulienda.
Anaitwa captain ama pilot.
Watu walifika hapo wakalia, ui, ui. Nikaona mimi nikiendelea kulia zaidi watu wengi watakimbia wafikiria watu wote wamefiwa na. Na mimi nilikuwa nasema serikali watu wakipata ajali pia wapewe allowance. Unajua si ni kitu mbaya mtu ameanguka na hata hana shilingi 10. So ukipatanga watu wamepata ajali pale kwa barabara, mpe 1000 1000 at least. Unaenda kwa hospitali kama uko na katoke. Hata mimi sisi watu wa kwenda kuokoa wale wamepata ajali. Nataka nenge pia tupewe fare. Juu mimi nilikimbia. Nilikimbia makalio yamechoka. Makalio yamechoka.
Sasa una
Hapo hivyo ningelipwa pesa ya
na kutokana tena na maneno yako, hiyo ajali ilifanyika ukiwa kwenye tendo La usherati.
la usherati. Si usherati.
Sasa wewe ndio the
Sana wewe.
Si ile jamani, acha niwaulize.
main cause.
Kama basi kama hiyo tendo ni la usherati, acha niwaulize. Mtoto mwenye anapatikana kwa hiyo tendo ni baraka ama ni usherati?
Ni wewe umesema ni la usherati.
Wewe ndio umesema, si
Si hatujasema hivyo.
Mimi ndio nimeuliza.
hatujasema.
Ikiwa kwa hiyo tendo ya usherati mtoto azaliwa na kwa baraka kama usherati. Sasa ulikuwa kwa blessing.
Shut up, Chief.
My husband was delivering a alikuwa anamwaga baraka.
Me. Shut up, that's an insult.
Alikuwa anamwaga baraka before amwage hivi shetani akatokea na mamlaka, nikakimbia kuona ajali. Hata hakuwa amemwaga bado.
Confused generation.
Hata hakuwa amemwaga bado.
Who did this to us?
God have mercy upon us.
Na nikakuja nikacancel, nikasema hapo mtoto atakuwa msumbufu kama kina kimbi kimbi, nikacancel. Na pia tupanulie hii barabara. Juu hii barabara siku hizi imekuwa tiny. Kama barabara ya wasichana imepanuliwa siku hizi magari yanapita bila honi. Mbona barabara ya Kenya tusipanuliwe? Ndio majali ikose kufanyika fanyika hapa.
Wewe sasa tukimalizia kiufupi unaweza ambia nini watu?
Kitu ya kwanza vile nimekuja kwa media, acha nitume salamu.
Tabia ya Waluya.
Ati umesema nini?
Tabia ya Waluya.
Kuku wewe.
Acha nitume salamu kwa wazazi yangu Kwanza wazazi yangu akiwa Bwana Yesu asifiwe.
No, they were God keep you abeg.
Nasalimia boyfriend kangu kwenye kalinikataanga before nikuja Nairobi pale Kewa. Alafu pia nasalimia mwalimu wangu wa maths, alisema sitafika mbali. Alafu sijaenda kwa mkasa wa nyumba kumi, naye alisema mimi ndazaazaa before nipate kazi. Hata kama nipate hii kazi ya kukasala kafagia kaunti. Alafu pia sababu chief ulinifanyia makesi mingi ya wanaume, ulifikiri sitafika mbali. Alafu pia nisalamia MCA. MCA, unajua mimi ndio nikupigania ukapata kiti, hata huku nipea kazi ya kufagia hiyo area.
Hey, imetosha, imetosha.
Nilikuwa nisalimie tu watu nyumbani.
Imetosha, imetosha.
Si niwasalimie juu niko kwa media.
Asante, asante jamani, imetosha.
Asante, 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 asante. Acha tumalize.
Tumeshukuru.
Na sijasalimia.
Ah, nyinyi asante, tumeshukuru.
Tumeshukuru, imetosha.